Hujambo na karibu Teachkrest, mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Nataka tuangalie mofimu. What's a morpheme? Kwa Kiswahili, mofimu ni sehemu ndogo ya neno inayowasilisha maana kisarufi na haiwezi kugawika zaidi. Ama tuseme ni kipashio kidogo zaidi katika lugha kilicho na maana na kisichoweza kugawika zaidi. Mwingine anaweza sema kwamba ni kipashio kidogo kabisa cha dhahania cha lugha chenye maana ya kisarufi. Kwa Kiingereza tunaweza sema it's the smallest meaningful grammatical unit present in a word that can't be divided further. The smallest meaningful grammatical unit present in a word that can't be divided further. Hivyo tunaona kwamba sifa mwanzo ni kidogo kabisa, kinabeba maana na hakiwezi kugawika zaidi. Kwa Kizungu, fasiri nyingine ni kwamba mofimu ni umbo halisi la kidhahania linalowakilishwa na mofu isipokuwa mofimu kapa. Kabla tuingie kujua mofu ni nini, labda niweze kusema kwamba tuna mofimu tatu kuu katika lugha ya Kiswahili, nazo ni mofimu huru, mofimu funge na mofimu kapa. Kulingana na Crystal, mofimu ni kipashio kidogo kabisa katika maneno ya lugha kilicho na maana. Hockett anasema ni kipashio chenye maana ya kisarufi. Naye Mohamed anasema ni kijineno au sehemu ndogo ya tamko iletayo maana kamili kisarufi. Kamusi ya Karne inasema kwamba mofimu ni kipashio cha lugha kinachoungana na vipashio vingine ili kuunda nomino. Hebu tuangalie mofu. Mofu ni kipashio cha kimofolojia kinachowakilisha mofimu. Tunaweza sema the actual form that realizes the morpheme. Ijulikane kwamba kila mofimu huwa na nafasi maalum ya kisarufi kama vile kishio au nafsi. Hivi ni kusema kwamba mofimu ni umbo la kifonetiki lenye nafasi ya kisintaksia katika kuunda vipashio vikubwa vya kisarufi. Aina ya kwanza ya mofimu ni mofimu huru, yani free or standalone morpheme. Mofimu hii hurejelea maneno kamili yanayobeba maana bila kuambatanishwa. Yani ni maneno kamili tayari. Kwa mfano, mama, kaka, dada na kadhalika. Nyingi za mofimu huru huwa ni nomino, viwakilishi, vivumishi, kwa mfano hodari, mimi, hivyo. Kwa kuwa mofimu huru hujisimamia ama kujitosheleza kimaana na kimaumbo, haichukui viambishi vyovyote katika mzizi na hivyo husimama peke yake kama neno kamili kimaumbo. Mofimu huru zimegawika mara mbili. Kuna mofimu ya leksia, zile ambazo hubeba maana ujumbe, the lexical, they carry content words. Hizi hubeba maana ujumbe na huhusisha baadhi ya nomino za kawaida kama vile baba, sungura, kalamu, simba, ndege, Nairobi, Kenyatta na kadhalika. Vivumishi kama vile bora, imara, hodari, ghali ambavyo hauwezi kuongeza kiambishi. Katika mofimu huru pia tuna kategoria ya pili ambayo huitwa Mofimu za kiuamilifu, functional. Na katika kategoria hii huhusisha maneno yanayotenda kazi, yaani zina uamilifu. They serve function. Hizi zina maana kisarufi lakini hazina maana kisemantiki. Kwa mfano tuna viwakilishi kama mimi, sisi, wewe, yeye. Kuna vihusishi kama kando, chini, juu, nyuma, mbele. Na pia vielezi kama vile epesi, sana, leo, jana, juzi, nyumbani, mzee na kadhalika. Mofimu ya pili huitwa mofimu tegemezi au mofimu funge au mofimu ambishi au mofimu andamizi. Unbound, yani sorry, bound morphemes. Hizi ni mofimu ambazo haziwezi kujisimamia peke yake kama neno kamili kimaana. Hiyo kusema kwamba lazima uziambatanishe na mzizi wa neno ili kupata maana. Funge ambishi ni hushirikisha matumizi ya viambishi visivyo huhusisha viambishi visivyojisimamia ambavyo huambatanishwa kwenye mzizi wa neno, shina la neno, bila kubadilisha neno kikundi au kikategoria. Kwa mfano, mtu, watu. M na wa ni viambishi na vimetiwa pale kuonyesha hali ya wingi. Jicho, macho, jina, macho, kiti, viti. Na mofimu tegemezi, nominishaji au nyambishaji. Hapa unapata kwamba mofimu huungana na nomino nyingine ili kuunda leksia mpya. Mfano, unatia vile viambishi ili kuunda neno mpya. Kama ilikuwa ni pika ambacho ni kitenzi, na unatia viambishi mwanzoni na mwishoni ili kupata nomino kama vile mpishi. Kama ilikuwa ongoza, kiongozi, mwongozo, piga, pigo, kupiga na kadhalika. Mofimu funge pia huhusisha baadhi ya mofimu ambazo ni changamano, yaani zile zimeundwa kwa kuwekwa pamoja kwa mashina au mizizi miwili ya maneno tofauti ili kuunda jina mpya. Kwa mfano, mwana ukiongeza siasa unapata mwanasiasa, mwana plus punda, mwana punda, hivyo hivyo. Tunaweza kupata mofimu zingine ambazo huitwa mofimu kapa. Mofimu kapa au nunge ni zile hazidhihiriki wala kuonekana katika neno japo zipo kidhahania ama zinapotamkwa wala kuandikwa, hazionekani. Kwa mfano neno nyimbo, nyumba, kalamu, hizo ni mofimu kapa na hupatikana katika ngeli ya 10. Jambo lingine ni kwamba kuna mofimu tata ambazo huhusu maneno yenye maana zaidi ya moja. Heteronyms, yaani vitawe. Kwa mfano neno panda weza kuwa lina maanisha kule kuenda mahali, kutia kitu mchangani, kuna manati na kadhalika. Mofimu nyingine ni mofimu mzizi ambayo ni sehemu isiyobadilika katika neno linalobeba maana ya kimsingi na hufafanuliwa kimaana na mofimu nyingine zinazoambatanishwa kwayo. Kwa mfano piga Pigia, alimpigia. Hivyo tunaona kwamba mzizi ni pig. Ili kuweza kutambua mzizi, unajaribu kuangalia sehemu gani haibadiliki unapofanya mnyambuliko wa neno hilo. Na hapa hushirikisha vitenzi katika mofimu mzizi mara nyingi na baadhi ya nomino. Kusema kwamba tuna mofimu nyingi kwa Kiswahili, na mofimu huru, mofimu funge, mofimu changamano, mofimu kapa, mofimu tata, mofimu mzizi. Lakini ambazo tunazishughulikia sana katika silabasi huwa ni mofimu huru na mofimu funge. Unaweza kupewa maneno, orodha ya maneno, kisha uweze kutambua yako katika ni ya aina ipi ya mofimu. Kwa mfano mtoto itakuwa ni mofimu tegemezi, kwa mfano, kwa sababu inaweza kutolewa tukapata toto. Neno mgonjwa ni mofimu funge. Ukipata neno kama askari kanzu, hilo litakuwa ni mofimu changamano. Parafujo itakuwa nini? Haya, baadhi ya majina ambayo utaenda utafute yako katika aina gani, uweze kuonyesha ni aina gani yako, ni aina ipi ya mofimu. Kuna Zawadi, hodari, mama, kaka, simba, karatasi, samaki, dini, saba, hakumjia, mfariji, chungu. Hizi ni nini? Alafu kisha unaweza ambiwa mofimu zilizopigiwa mstari zinasimamia nini? Wanasafirishwa. Alafu kisha upigilie wa wanasafirishwa, wa itakuwa inawakilisha ngeli, na wakati. Safir itakuwa inawakilisha mzizi. Ish iwe ni kauli ya mnyambuliko kutendesha. Alafu kuna a ambayo ni kiishio. Ukienda swali lingine unaweza uliza, onyesha viambishi awali na viambishi tamati katika neno fulani. Swali hili linakutahini ikiwa unajua tofauti kati ya mofimu na viambishi. Mofimu huhusu viambishi pamoja na mzizi. Viambishi huhusu sehemu zinazopachikwa mbeleni au baada ya mzizi. Pambanua viambishi mbalimbali katika neno. Kwa mfano, waliwapendeza, wali wa, waliwa itakuwa ni viambishi awali. Alafu kuna za, a, pendeza, ez iwe ni kauli, alafu kuna a ambayo ni kiishio. Swali lingine ambalo unaweza kulitarajia ni kueleza sifa tatu kuu za mofimu kulingana na Crystal. Mwanzo, mofimu ina umbo halisi isipokuwa mofimu kapa ambayo ni ya kidhahania. Kisha mofimu ina maana kisarufi. Alafu mofimu ina nafsi maalum ya kisarufi. Kwa mfano pale ambapo unapata kuna wameambisha, viambishi hivyo huweza kuwa vina nafsi, vinawakilisha nafsi, vinawakilisha wakati, hali, ukanushi, urejeshi na kadhalika. Hivyo kisha waweza kuambiwa utaje jinsi maneno huweza kuundwa, mbinu zinazotumiwa katika uundaji wa maneno kutokana na kwa ajili ya kupanua msamiati, na kutokana na uchakavu wa lugha, ama kutokana na mwendeleo ya kijamii, maingiliano ama kuendeleza mazungumzo. Unaweza tumia mbinu zipi? Tukaangalia katika somo lililopita kulikuwa na ufupishaji, uhulutishaji, kulikuwa na Kwamba kukopa na kadhalika. Swali, ainisha mofimu katika neno wasamehe. Ainisha mofimu katika neno wasamehe. Wa itakuwa inawakilisha nafsi ya tatu wingi. Samehe ni kitenzi. Alafu je, kwa ya neno acheza, a itakuwa ni mtu asiyedhihirika. Kuna cheza ambayo ni mzizi yenye maana ya cheza. Kuna a ya kishio, alafu kuna ye ambayo ni o rejeshi. Watembeavyo, watembeavyo, nafsi tembea, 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 tembea itabaki kwa mzizi, alafu kuna vyo ambayo inasimamia urejeshi. Unaweza kuulizwa pia utoe tofauti iliyopo kati ya viambishi, mofimu, fomu na maneno na alomofu. Tutakuja kuangalia katika somo lijalo alomofu ni nini, lakini kwa sasa nataka tushughulikie swali lingine ambalo linauliza fasili ya sarufi zalishi ilileta mageuzi katika fasili ya dhana ya mofimu. Pambanua. Hapa tunaona kutokana na uundaji wa maneno tumeweza kupata mofimu ambazo zinatokana na kuunganishwa ama kuambatanishwa kwa mizizi miwili ili kupata nomino ama mofimu funge ambazo pia huitwa mofimu ambata. Hivi ndivyo iliweza kuchangia. Hadi wakati mwingine, kwa heri.